Hawa ni baadhi ya wananchi wazao wa kijiji cha Matemwe Kongeni Jugwa Kuu, ambapo wamekuwa wakifanya shughuli zao za kilimo katika maeneo yao. Aidha, wameiomba serikali kurahisisha upatikanaji wa fidia zao za vipando ili nao watafute maeneo mengine kwa ajili ya shughuli za kujitafutia riziki.
Tangu 2020 mpaka hii leo 2022 ni miaka miwili. Kwa hiyo tunachokiomba Mheshimiwa Rais, kwa kauli yako nasema kila siku tuombeeni dua ili tukuhudumieni, mniombee dua. Na sisi tunakuombea dua sana. Lakini tunachokiomba katika malipo haya uangalie stahiki halisi ya ile miti. Kwa mfano tuna miembe ambayo inazaa na miti mingine ambayo imeng'olewa hapa. Na vile vile wananchi hapa kama mnavyowaona wanakuja hapa kwa ajili ya kutaka kuja kuzuia, lakini pia tunatumia utaratibu. Kwa hiyo tumeomba tupandishe sauti zetu kwenu kwa wananchi wanahitaji malipo yao. Na walinzi wa hili eneo hapa wametupa mashirikiano makubwa, tunashukuru. Kwa hiyo tunachokuombeni viongozi, mlifuatilie hili swala kwa sababu baadaye likasababisha mgogoro mwingine.
Na kuna wenzangu ambao miti, lakini hapo hamuioni kwa sababu waliitia doza na kwa amri ya mkuu wa wilaya na Biriziki, kwa sababu akasema yeye muhindi kakuta pori. Sasa hii ni dhulma, kwa sababu si haja yetu tulipwe, tusilipwe ardhi, tulipe mazao yetu. Mheshimiwa Rais, hii dhulma inaendelea. Na wewe mwenyewe siku zote tunakusikia katika hotuba zako unasema wewe tena dhuluma basi.
Tumedai huu ni mwaka mzima huu au wa pili, mwaka mzima huu tunatoka kuanza hapa kuja kuchukua yeye hapa. Nafahamu mwaka na nusu unaingia, kwa sababu tumelima vilimo tushavuna, tukapata mihindi tushavuna, hivi sasa tushapata muhindi kwa tayari mwingine. Basi najua mwaka unaingia wa pili huu. Bado hatujapata chochote. Tupo tu tunahangaika na dunia tu, wala tuende kwa mkuu nani, wala tu mkubwa gani, wala ndi wapi, wala kwa halifanikiwi lolote. Ukaja tumekaa kimya sisi. Vipi huko? Hatunatambulikana. Twende ni wapi? Roho tambi tunahangaika tupate haki yetu. Kubwa tupate haki yetu sia. Tukishapata haki yetu sia, hatuna jengine lolote, wala hatuoni hapa, wala hatuendi popote tena sia.
Na sisi wenyewe ndo tunakuwa watoto tunalima, mie siwezi, pana watoto wangu nanenda kalimeni wanalima. Na mpaka hivi sasa hatujapewa chochote, malipo hatujalipwa, na watoto wanalalamika, walime wale na mimi nigeleke pesa mbili hii, wanavuna mhindi, wanavuna maboga, wanavuna kula cha haja tunachotaka kukilima. Basi mimi hivi sasa siwezi chochote kulima, silimi, baraka wakaja na na watoto. Basi tunataka konde zetu ase tulipwe, wale watoto wetu wakapata zao kule na sisi tunamesapata.
Wadi Hamadi Wadi ni sheha wa shehia ya Jugwa Kuu. Hapa anaeleza juu ya changamoto hiyo inayowakabili wananchi hao kwa kadri anavyoielewa.
Chanzo cha mgogoro wa huu wa Kongeni Jugwa Kuu Kongeni, mwanzo ilikuwa mimi sijaifahamu. Mwanzo nilisikia tu kwa wananchi, pana sijui wafadhili wamekuja wanataka eneo hilo sina na nini, lakini siku nilipofika hapo ni siku ambayo iliyokuwa ina wanagaiwa nani miti yao hao, kuhesabiwa miti yao. Haya, auliza hii miti vipi, kutoka vipi? Hii miti tunahesabu hii kwa ajili ya kuja kupewa fedha zao. Sasa kwa maana hiyo tukaifuatilia fuatilia mpaka mwisho, ikawa sisi hata mimi ilikuwa tena sinaitambua namna gani. Lakini baada ya kufuatilia kwa ninavyosikia na wenyewe kutokana na huyo mfadhili ambaye aliotaka katika eneo hilo la Kongeni Jugwa Kuu, alisema yeye hakuikuta miti aina yoyote. Unaona? Hakuikuta miti aina yoyote. Lakini kwa siku hizo nilipokwenda mimi niliona pana miembe, pana miti ya inaitwa mikeshia ipo mingi. Kwa hivyo kwa kila mwananchi ambaye aliyokuwa ana konde yake amehesabiwa. Kwa hivyo mahesabu hayo yote sisi tumeyapeleka wilayani hapo. Yako wilayani. Lakini mpaka muda huu sisi hatujapata jawabu lolote.
Wananchi hao wamekuwa na jitihada mbalimbali ili kuhakikisha wanapatiwa haki zao, lakini imeonekana juhudi zao kugonga mwamba.